Hekima ni uwezo wa kuifanya akili yako iweze kuwaza kama Mungu anavyowaza kuhusu maisha haya. Inapotokea unatakiwa ufanye masuala ya kuoa au kuolewa au kuishi vizuri na mume au na mke, hekima ni uwezo wa kujua nini Mungu alichokiwaza kuhusu ndoa. Unapotaka kufanya biashara, hekima ni uwezo wa kujua mawazo ya Mungu katika biashara ni nini. Sasa kama nilivyosema, na napenda nisisitize tena kwamba hekima bila maarifa hakuna. Hakuna hekima isiyokuwa na maarifa. Na kuweza kupata maarifa, nilikwambia kwamba Biblia inasema wazi, mshike sana nani? Elimu, usimwache aende zake. Lakini leo tunapata elimu nyingine kuhusu masuala mazima ya ndoa. Sasa inawezekana umeolewa, inawezekana haujaolewa, inawezekana umeoa, inawezekana hujaoa, inawezekana unaishi na mume au unaishi na mke, au inawezekana uishi na mume au na mke. Zote pamoja zitakupa hekima ya namna ya kuishi katika masuala mazima ya nini? Ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu ambacho kimejaa hekima au mawazo ya Mungu kuhusiana na ndoa katika Biblia ni kile kitabu ambacho kiliandikwa mama yake Suleiman. Suleiman alikuwa na mama yake, akamwandikia ndugu yake anaitwa Lemueli. Ni kitabu cha Mithali sura ya 31. Ninatamani ukielewe. Kwa mabinti natamani ukielewe. Wewe ambaye umeolewa natamani ukielewe. Wewe ambaye umeoa natamani ukielewe. Wewe ambaye hujaolewa natamani ukielewe. Na wewe ambaye umeolewa natamani sana ukielewe. Naomba tusome pamoja Mithali sura ya 31 ambayo ndio itakuwa tafakari yetu jioni leo. Mithali 31. Nitasoma kidogo kwa spidi kwa sababu ya muda wetu, lakini naamini tutakwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema maneno ya mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna namna mbili za kuangalia Biblia. Unaweza kuangalia kama mtu, lakini mimi nasema hivi, maadamu tunaamini Biblia, kila neno katika Biblia, Timotheo wa pili 16 anasema 2:16 anasema kila neno katika Biblia limepuliziwa pumzi ya Mungu na linafaa kwa mafundisho, kuonya na kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema mstari wa pili, ni nini mwanangu? Anakuuliza wewe, ni nini mwanangu? Tena nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako. Siku hizi nasema usiwape wanaume nguvu zako. Wala moyo wako usiwape wale waharibu wafalme. Ee Lemueli, kunywa mvinyo akuwafai wafalme, akuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme kiwapi kileo, wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye tabuni. Mpe kileo aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini, anywe akausahau maskini wake, asikumbuke tena tabu yake. Fumbua kinywa chako kwa ajili ya aliye na bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki, uwapatie maskini na wahitaji haki yako. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza, nitaendelea baadaye kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mtu mmoja akasema, wapi ameandika usinywe pombe kwenye Biblia? Basi mfunulie tu hapo Mithali 1 mpaka ile 9, kwa sababu inakuonya madhara na ubaya wa kilevi. Baada ya kunywa utakosea. Sasa somo letu jioni leo aliko hapo. Haya ilikuwa ni maonyo ya kwanza, lakini pia naomba nikwambie sio kwamba limekosewa kuandikwa. Mwanadamu yoyote duniani, maamuzi mabaya unaweza kufanya ukiwa umelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akatafuta sijui binti akaenda kukaa naye huko, kuja kumwangalia asubuhi, kumbe ni bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pombe inamtuma kwenye kitu kingine. Kwa pombe ni kitu sio kizuri, kwa sababu kinakupeleka kufanya maamuzi yasiyokuwa ya kweli. Ngoja nikwambie kitu.
Wale ambao tumepitia kwenye ulevi, unajua kuna siri nyingi walevi wanazo. Atakwambia mimi nakunywa tu kwa starehe, kwa sababu anaficha mambo. Mlevi apende kusema ukweli, lakini ungejua mambo ambayo walevi wanafanya siri, unaweza kukimbia. Ungejua kwenye vilabu na sehemu mbalimbali, kwenye mapabu na sehemu mbalimbali, naenda kukaa na wenzangu kunywa pombe, ungejua yaliyo ya siri wanayoyafanya, ungeogopa. Lakini pia inakupotezea hata kwenye ndoa. Watu wengi wamepiga wake zao, wametukana wame zao, wameharibu ndoa kwa sababu ya nini? Ulevi. Kwa ndio maana Mithali 31 anapoongea habari za ndoa, sehemu kubwa anamuonya mwanaye ambaye ndio wewe kwamba angalia sana, ulevi sio kitu kizuri, kwa sababu hata anayokufundisha yote na kuonya kuhusu nini? Hekima, busara. Kama ni mlevi, tunadanganyana, utashindwa kufanya maamuzi sahihi, itakupotosha na kutoka nje ya njia ya Mungu. Sasa baada ya kuweka sawa kwamba kwenye msingi wa mafundisho ya ndoa, pombe na ndoa ni msumu mbaya. Asikudanganye mtu, kaulize mwanamke ambaye anakunywa pombe na yuko kwenye ndoa. Kuna mambo anaweza kunywa sikio pombe akayafanya, hata kitabu hakiwezi kuandika hata herufi yake. Ni mambo ya aibu, ya kutisha. Kaulize mwanaume anayekunywa pombe. Kuna mambo katika maisha, katika ndoa yote, kuna kushuka chini na kupanda juu. Ukiwa ni mlevi, maana yake kwamba unaweza ukashuka chini ukafanya maamuzi ya ajabu, ukaharibu kila kitu. Sasa twende kwenye mafundisho kuhusu mke. Kitabu hicho cha Mithali sura 31 kuanzia mstari wa 10 mpaka 30. Kwa mstari wa 10 mpaka 30 anaelezea sifa za mwanamke na sifa za mwanamke. Naomba usikize kwa makini. Kama una hiyo sifa tafuta tafadhali, utapotea na ndoa itakuwa ngumu. Sikiliza Mithali 10, Mithali 31:10. Anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kwa kama unataka kuolewa, kuwa na sifa hizi. Kama unataka kuoa, angalia mwanamke mwenye sifa hizi. Maana kima chake chapita kima cha marijani. Marijani ni madini very expensive. Ni kama rubies kwa Kiswahili kizuri. Anasema moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Kwa cha kwanza ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Na kwa sababu ni mwaminifu, mwanaume anakuwa tayari kumwachia chochote, kwa sababu anajua hawezi kuharibu. Lakini pia anaweza kumwamini kwa mambo makubwa moyo wake. Hakuna kitu kizuri duniani kama kuaminiwa na mume wako au na mke wako. Sasa unaweza kuwa naongea kuhusu wanawake, naomba nikwambie pia wanaume. Kwa ukikutana na mwanamke ambaye sio mwaminifu, kimbia kama ukoma, atakusumbua, ndoa itakuwa ndoana. Sifa ya pili, anasema moyo wa mume umwamini, wala hatakosa mapato. Anasema umtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Kwa ni mtu ambaye anamwazia mume wake, anamwazia mke wake mambo mazuri. Ukishakuwa na mwanamke, ukishakuwa na mwanaume anayekuwazia mabaya, hata kwa maneno tu kasikia habari kwamba anakuwazia mabaya, mpendwa katika Bwana, kama hujaoa hujaolewa, kimbia. Kama umeoa umeolewa, muombe Mungu huo msalaba wako.
Sukuma tatu. Anasema utafuta sufu na kitani, hufanya kazi ya mikono yake kwa moyo, kwa sio mvivu. Kuna watu ambao wanaoa wanawake kazi yao ni kujipamba asubuhi mpaka jioni.
Yeye anataka aletewe hela, kila kitu kije. Anasema nimefundishwa na baba yangu, mwanaume akishakuoa yeye kazi yake ni kuzaa tu, aruhusiwi kufanya kazi yoyote. Mpendwa katika Bwana, huyo mwanamke ni bomu na huyo mwanaume ni bomu. Anasema huyu mwanamke sifa yake kubwa, anajituma, anatengeneza pesa. Kwa hakuna kilichokuzuia mwanamke kutafuta pesa maadamu hutendi dhambi. Hakuna kilichokuzuia mwanamke kumsaidia mumewe kutafuta pesa. Na ukipata mwanamke ambaye anajua kutafuta pesa ni mzuri zaidi, mtasaidiana vizuri. Sikiliza 14, anasema afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla haujaisha usiku. Unasikia sifa hiyo?
Mapema, yuko macho. Ninakumbuka sifa ya mama yangu, amjaenda shule mnakuta tayari sebuleni pameshaandaliwa. Natamani mwanamke kama huyo uweze kumpata. Kabla hata mjakaa vizuri, mmeshaandaliwa kila kitu, nguo zimenyoshwa, sebule imeandaliwa chai na kila kitu. Siku hizi wanawake hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wa nyumbani kwake chakula. Kwa ni mtu ambaye sio mchoyo, kwa sababu chakula kipo ndani, kwa sababu anajituma, anaamka mapema kabla usiku haujaisha. Sasa wanawake wa siku hizi saa 1 ndo anajinyosha miguu, anataka mpaka andaliwe chai na mwanaume. Hao ndo wanawake wa kisasa. Alafu anajidanganya na kucha. Ngoja nikwambie, ngoja tutakwenda mbele, tutakwenda hapo mbele tutaangalia. Anasema uangalia shamba. Sikiliza kwa makini, sio mwanaume huyo, mwanamke. Uangalia shamba, unapita mtaani huko unakuja kanisani, unaangalia shamba, akalinunua, sio kwa hela ya kupewa, hela yake. Sikiliza kwa makini. Anasema kwa mapato ya mikono yake. Tena Biblia imesisitiza kwa mapato ya mikono ya nani? Ya mwanamke. Upanda mizabibu. Dodoma kuna mizabibu. Unajua mizabibu hata mitatu minne umepanda sehemu yote. Nyinyi kina mama. Mmefundishwa kwamba baba ndo analeta chakula nyumbani. Mama amefundisha nani? Utapeli huo. Haleluya. Sikiliza 17. Naongea Biblia jamani. Hii ni hekima. Kama uko una tabia hiyo, badilika. Anza kuwa mtu ambaye unajua unafanya nini. Anasema ujifunga nguvu viunoni kama mshipi. Amefunga kibwebwe. Sio kwa ajili ya kucheza mziki. Utia mikono yake nini? Nguvu. Uona kama bidhaa yake ina faida. Ni mfanyabiashara. Sio mwanamke mzembe, sio mwanamke mvivu, sio mwanamke wa ovyo. Anasema taa yake haizimiki usiku. Maanake hata usiku akili yake inamtuma kufanya kazi. Ni mwanamke mwenye bidii kupita kiasi. Ndio anasema kwamba ukipata mwanamke kama huyo ni mgodi, ni dhahabu. Anasema utia mikono yake katika kusokota. Leo ukiuliza wanawake wangapi wanajua kushona hata wavu, wanajua kushona hata vitambaa, wanajua kushona hata nguo, wanajua kushona hata vikapu? Hakuna. Kajifunze basi. Mimi niko busy. Busy na nini? Kukaa, kuangalia, kutembea. Mpendwa katika Bwana, hiyo laana kwako. Anasema na mikono yake pia uishika pia. Mstari wa 20. Uwakunjulia maskini mikono yake, anawakumbuka maskini. Naam, uwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani kwake. Kwa nyumbani kwake hamna shida. Anasema maana wote wa nyumbani kwake huvikwa nguo nyekundu. Anawanunulia mpaka watu wa nyumbani kwake nguo. Hii tabia iliyosema kwamba mwanaume ndio akatafute pesa, mmeitoa wapi? Mwanamke na mwanaume wote wanatakiwa kutafuta pesa. Huo ni uongo wa shetani, sio ya Biblia. Ni tamaduni za watu ambao sio wa kweli. Mimi naongea wakati mwingine kama mwanasheria. Sheria ya Uingereza imetaka hivyo kwa ajili ya kuwasaidia wanawake, lakini kibiblia sio hivyo. Badilika mtizamo. Anasema ujifanyie mazulia ya urembo. Huyo mwanamke huyo, ukimuuliza leo mwanamke humu ndani anajua kusuka mazulia? Hakuna. Mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Smart. Anasema mume wake hujulikana malangoni. Yaani kwa sababu ya urembo wa mke, usmart na uzuri wa mke wake kujituma, akipita mume wake sehemu yote watu wanasema ya yule mume wa fulani. Yule mume amepata mwanamke jembe. Anasema aketipo pamoja na wazee wa nchi, hufanya nguo za kitani na kuziuza. Anauza nguo huyu mwanamke. Leo mwambie mwanamke hapa akauze nguo. Mimi kazi yangu kupika ugali. Nani amekwambia? Unaitoa wapi hiyo kazi? Wapendwa katika Bwana, badilika mwelekeo. Wewe ni mbegu. Ukiamua kubadilika mtizamo na jinsi unavyofanya kitu, utafanikisha nyumba yako vizuri. Anasema wapa wafanyabiashara mishipi. Ni mfanyabiashara. Anasema nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Nguvu na heshima. Huyo ndio mwanamke shoka, sio kujipamba kucha, kutembea sijui kwa madaido, sijui unatikisa kiuno. Pendwa katika Bwana, naongea Biblia. Anasema anaucheka wakati ujao, manake ni mtu anaweka akiba. Huo mstari wa 25, anaucheka. Ni mwanamke ambaye ukifika hatua hiyo imesaidia sana kwa mke wangu. Kuna wakati tulikuwa tunaishiwa, Anakwambia mume wangu kuna kakiba kadogo hapa. Natamani uwe na akili hiyo. Natamani uwe mtu wa kuelekea huko. Natamani ubadilishe namna unavyofikiri. Anasema mstari wa 26, ufungua kinywa chake kwa hekima, sio mtu wa maneno mengi, anaongea kwa pause. Anasema na sheria ya wema iko katika ulimi wake, sheria ya wema iko katika ulimi wake. Uangalia sana njia za watu wa nyumbani kwake, anaangalia kila mtu nyumbani kwake, yuko makini. Anasema wala hali chakula cha uvivu. Sio mwanamke anakaa tu nyumbani kupokea chakula. Siku hizi wanaita nini? Wanamuita nini? Golikipa. Mnajua golikipa? Bwana Yesu asifiwe. Leo kina mama mtanisamee. Haleluya. Ndio ukweli, lazima tupeane sindano wakati mwingine, itakusaidia kupona. Anasema wanawe huondoka na kumwita heri, mpaka watoto wako wanakusifu kwa sababu mama anajielewa. Anasema mumeo humsifu kwa kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Natamani tupate mabinti wa eneo ndani ya kanisa hili, mabinti ambao wanajielewa. Hata akiwa anataka, watu wanatakiwa kuoa wamkute huyu binti ambaye anajituma, anajifahamu, anajielewa, anajua wajibu wake kama msichana. Anasema binti za watu wengi wamefanya mema, lakini anasikiliza mstari wa 30. Sikiliza kwa makini mstari wa 30. Anasema upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili. Ukioa mwanamke kwa sababu eti sijui ni ana kiuno, sijui ana majazia nyuma, sijui ana hipu, sijui ana nini, sijui ana sijui kifua gani, mpendwa katika Bwana, umekula hasara. Yaani kama ni hasara ya kwanza ni hiyo, kama ni mwanaume. Ukiolewa na mwanaume eti kwa sababu sijui yuko hivi yuko vile, naomba nikwambie ni hasara. Sikiza pale mbele. Anasema bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Sifa ya kwanza ya mwanamke, mwanamke mwenye hekima ni mwanamke anayemjua Mungu wake, mwanamke anayemwogopa Mungu, anamsaidia na mume wake kwa ajili ya kumtii Bwana. Huyo ndiye mwanamke wa shoka, mwanamke ambaye sheria ya Bwana iko katika moyo wake, mwanamke ambaye akengeuki kushoto wala kulia, amesimama katika msimamo wa kumjua Mungu, amenyoka. Anasema mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu mlangoni. Ukiona mtu ambaye unajielewa, unafanya kazi, unajituma, watu watakusifu hata unapoingia mahali popote. Sasa kurahisisha leo, sifa kubwa 10 za binti au mwanamke mwenye hekima kutokana na kitabu cha Mithali kuanzia mstari wa 10 mpaka 31. Nisikilize kwa makini. Sifa ya kwanza ambayo tumeisoma ni kwamba mwanamke huyu sio, anaweza kuwa mzuri au asiwe mzuri. Ngoja nikwambie, uzuri sio mali. Asikudanganye, uzuri sio mtaji. Hii dunia wanawake ambao ni wazuri wengi na wakawa hawana kitu kichwani, yani madudu kichwani, wanachezewa. Wanachezewa mpaka utaona wanakuwa walevi mwisho wa siku. Kila siku ni stress. Lazima uwe na kitu kichwani, uwe mzuri uwe mbaya, haijalishi. Huku una hekima. Kama una hekima ni madudu kwenye maisha yako, ni mzigo. Kwa sifa kubwa ya mwanamke ni tabia, ambayo Mithali 31 10 mpaka Mithali 31 10 mpaka 31 imeelezea kwa makini. Kwa cha kwanza ni mwanamke au mwanaume ambaye anakuwa ni baraka kwa wengine. Mithali 31 11, 12 na 23. Lazima uwe ni baraka kwa mume wako. Ukiona mwanaume amefika hatua analaani maisha yako wewe, analaumu kwa nini alikuchukua, au wewe unalaumu kwa nini ulichukua wewe mwanaume, jua tayari umekosa sehemu. Sifa ya pili, Mithali 31:13 ni binti au mwanamke mwenye shukrani. Kuna wanawake, kuna wanaume ambao wameenda, hata umpe zawadi gani anakuuliza, yaani umeniletea ndio maana ya kunipa zawadi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu amehangaika amekuletea hata pipi. Yaani umenidharau mpaka unaniletea pipi. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo wake umejaa maneno baada ya kujaa baraka. Hana shukrani, ni jitu la ovyo. Mwanamke kama huyo kimbia. Kama umeshaoa, umeolewa, muombe Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni mtu ambaye anapangilia muda, sio mtu wa kupoteza muda. Mithali 31 14 19.
Sio mtu wa kupoteza muda. Serious kwenye muda, anajua anaamka mapema, anapanga ratiba yake vizuri. Ngoja nikwambie, kuna wanawake ambao ni wapumbavu. Mume wake anaweza kuwa anafanya kazi, hata kumwandalia chai hawezi. Anasema atakunywa huko mjini, yeye analala kitandani. Nimekutana na ndoa kama hizo za aibu. Mtu hajielewi, hata kusema amwandalie hata nguo mume wake hakuna, yupo tu. Pendwa katika Bwana, ukiwa na tabia kama hiyo, umekula hasara. Na mwanamke kama huyo kimbia, bora usioe kuliko kuona mwanamke ambaye ni bomu namna hiyo. Sifa ya tatu, ya nne, kitabu cha Mithali 31:16 mpaka 20. Ni mwanamke ambaye anajua kutunza fedha, sio mwanamke wa kutumia kila kitu. Ukishaona bili zinakwenda, uelewe matumizi yamekwenda wapi, kushoto kulia, huyo mwanamke kimbia, ni bomu. Na kama una tabia hiyo, acha katika jina la Yesu. Jambo la tano, Mithali 31:17. Ni mtu ambaye anazingatia afya, anaangalia watu wake, yuko makini kwenye afya. Jambo la sita, Mithali 31:21 na 24 na 25. Ni mtu ambaye anatunza akiba, sio mtu ambaye anaogopa kesho. Ni mtu ambaye anauangalia kesho, ameshajipanga tayari, hana hofu na kesho. Jambo la saba, la nane, la saba, Mithali 31:26. Ni mwanamke ambaye ni mwalimu, mwanamke ambaye anaweza kuongoza watu, mwanamke ambaye midomo yake anaifungua kwa mahesabu. Hawezi kumlipukia mume wake, hawezi kumkemea mwanaume, au mwanamume ambaye hawezi kumkemea mke wake, atamwelekeza. Hizo ndio sifa nazozisema. Lakini leo kwa sababu tumeangalia mwanamke ndio ameelezewa vizuri, lakini tunachanganya pia na mwanaume kwa sehemu fulani. Maana siku hizi hakuna tofauti, wote ni watoto wa Mungu, wote tumezaliwa upya. Kwa anaposema sifa za mwanamke mwema ndizo za mwanaume mwema. Hebu chukulia mwanamke anayekuelezea kuhusu mchapakazi, mpiga mzigo, after kuolewa na mwanaume anayempiga mzigo, unategemea nyumba itakuwaje? Mafanikio yanakuja kama mvua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu hao hawatakuwa maskini, watoto wao watasoma shule za ajabu ajabu, watakuwa na heri nyingi chini ya jua. Lakini kuna mtu karoga wanawake wa kizazi hiki, anawaambia kwamba mambo ya kusaidia mwanaume, mwanaume anatakiwa ndio hangaike. Hamna kitu. Umetoa wapi hiyo mistari? Biblia gani unaisoma? Huo ni uongo wa shetani. Kama ambavyo mwanamke alivyokuwa Mungu amemuumba kwa sababu ya kumsaidia mwanaume, anatakiwa kupiga mzigo kama mwanaume. Hakuna tofauti. Hiyo mafundisho ambayo yameingia kwenye kanisa ni ya utapeli, sio ya kweli. Na nataka kutetea kitu fulani lakini sio sahihi. Yawezekana ni sheria, yawezekana ni kanuni, lakini naomba tuwe na mtizamo kama wa Kristo. Sifa ya tisa ni mtu, Mithali 31:30, ni mwanamke ambaye anampenda Mungu. Manake hata kuja hata siku moja kukosa uaminifu kwa Mungu wake wala kwa mume wake. Ni mwanamke ambaye Mungu ni sehemu kubwa ya maisha yake. Sifa ya mwisho, Mithali 31:28 mpaka 29, anazungumziwa vizuri. Usije kuwa mwanamke ambaye azungumziwi vizuri. Na ndio maana unatakiwa kuwa na tabia njema. Watu wa mtaani, watu wote waseme yule mama, yule baba, yule dada, yule binti, I say excellent. Ukishaanza kuongeaongea vibaya, hata ukasema I don't care, utajuta. Mwisho wa siku utabaki unabung'aa macho, kwa sababu utakosa sifa za na kama utaolewa, huyo mwanaume hawezi kusaidia, kwa sababu ni mwanaume ambaye naye ni bomu. Yaani bomu akajumlishwa na bomu wanakuwa bomua, na mwisho wa siku ni matatizo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sifa hizo ni za msingi sana, na ninatamani ndio hekima ambayo Lemueli alimfundisha, mamake alimfundisha Lemueli, mwanangu, unataka kuoa, angalia sifa hizi 10 za mwanamke wa bomba. Na kama mtu yuko hapa ni mwanamke, basi jitengeneze katika sifa hizo, utakosa kuolewa, hutakosa kupata mume mwema. Na hata kama umeshaolewa, basi badilika ukaweze kuwa na sifa za mwanamke ambaye Biblia inamtaka awe.
Pia ni vivyo vivyo kwa mwanaume, sio tu kwa mwanamke, vivyo vivyo